Ni wakati mwingine tena wanamichezo wote tunakutana hapa kwenye tinga nambari 1 la michezo, nazungumzia Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Hivi sasa ukiwa unahitaji kupata white skim nzuri, hakikisha unatumia white skim hiyo kutoka pale Magic Builders. Lakini pia
White skim hapa inakuwa vitu kama hivyo vitokee tokee hivi. Wanafuta hapa.
vitu kama hivi vinafutika. Unaona huu ukuta namna ulivyo, yani haubanduki, lakini pia haupati zile fungus, kwa sababu kuna ukuta mwingine ukipaka unaumuka, yani ukiushika kama hivi hapa mchanga,
Okay. Unaumuka. Yaani kifupi kuna rangi nyingine kama hamira zinaumua ukuta.
alafu ukishika hivi kidole kinabaki cheupe.
Kwa hiyo hii suluhisho lao hapa ni white skim.
White skin.
Okay. Aha.
Lakini pia mandasi kwa ajili ya kupata simu za mkopo. Ili pate simu ya mkopo pale kwenye maduka mandasi, ndugu yangu ALWATAN, nenda na vitu hivyo viwili.
Nadhani
Moja ni kitambulisho, aidha kiwe cha kupiga kura au NIDA, lakini pia leseni ya gari.
Chanida.
Wewe una gari unaweza kwenda nayo na pesa kidogo kama kianzio.
Inshallah. Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Umefunga Latifa?
Mimi alhamdulillah, si haba.
Mimi mwenyewe alhamdulillah si haba. Si ndio jibu hilo?
Hivi nikisema tunasemaga mashallah,
Ehe. Ukiwa unamaanisha nini yani ukiwa
Tunasema mwanamke tunasema amenawiri, amenawirika.
mashallah.
Mwanaume tunasemaje?
Mwanaume pia mashallah si haizi, hakuna shida ukisema mashallah. Mashallah umependeza.
Mashallah.
Wanasema bwana, ukisifia kitu tanguliza pia na neno mashallah kwa sababu linaondoa hasad. Neno mashallah manake unasifu pamoja na unamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa neno mashallah jina Allah pia lipo pale. Mashallah, jina la Mwenyezi Mungu linatajwa. Kwa pale unaondoa hasad. Hata mwanaume pia akipendeza, mashallah kanzu yako nzuri bwana, kanzu yako imekupendeza mashallah. Kwa hiyo haina shida hiyo.
Na mimi nataka nijue sasa kwenye mashallah hii ni kwamba unajitunza mwenyewe au kuna mtu anaongezea udambu udambu?
Kumbe wewe umekuja kwangu mimi. Latifa leo mnafiki Latifa. Wewe unachokonoa.
Yaani mimi nataka nijue kwa namna ambavyo umenawirika.
Kumbe nimenawiri. Sasa hivi bwana alhamdulillah.
Kuna yule anasema bwana mimi nakunywa maji mengi.
Mimi bwana maji nakunywa, nalala mapema, nafanya mazoezi. Halafu sasa hivi kuna mtu nimempata huyo. Ai, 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 ai. Yaani huyo kila ninapomwaza napata positive vibes. Sema positive vibes.
Positive vibes.
Kwa sababu yeye mwenyewe ana positivity. Nikimpigia anapokea, nikimuita, nikimwambia mambo. Sisi bwana Waislamu, wapo maswahaba walimfuata Mtume akamuuliza, yupi mwanamke bora kumuoa? Mwanamke mzuri ni yupi? Mtume akamwambia mwanamke mzuri ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, idha nadharataha saratka, ukimtazama huyo unasikia raha. Huyo ndo mwanamke mzuri. Sifa ya pili, wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha anakutii. Ndo hapa sasa nilipo mimi. Nikimtazama nasikia raha, nikimwambia jambo ananitii, yani ananifuatisha. Lakini sifa tatu, ukiwa haupo anakuhifadhia amani yako, hakuchiti, anakuzungumza vizuri. Huyo ndo mwanamke mzuri. Kwa hiyo mimi niko pazuri sasa hivi alhamdulillah.
Basi hongera. Inabidi pia ndugu yetu ile pale ampate mtu kama huyu.
Apate tulizo lake. Ukimwaza tu anakupa positive, unamfikiria vizuri.
Sawa, ndugu yangu ALWATAN, mbali na hayo, Young Africans ina kibarua mbele ya Songea kwenye uwanja wa KMC Complex pale.
Kesho
Kwenye msimu uliopita ama mashindano yaliyopita, Yanga ilifanikiwa kufika kwenye hatua hii mpaka fainali, na sio fainali tu, ubingwa wenyewe mbele ya Azam FC. Unaonaje kuelekea mechi hiyo dhidi ya Songea?
sisi Young Africans malengo yetu msimu huu pia ni kuchukua, kutetea taji letu la CRDB Federation Cup ambao tulilichukua msimu uliopita, ikiwa kule finali visiwani Zanzibar. Unakumbuka kapteni Mwamnyeto alitoa lile busu la maana. Alibusu mpaka tukasikia. Unajua kuna busu kilipiga, kuna busu wewe kidogo kidogo, lakini busu la Mwamnyeto lilikuwa busu la voice kiss. Lile kiss lile lina sauti. Kwa hiyo tunatamani lile busu la Mwamnyeto lijirudie tena. Kwa hiyo haliwezi kujirudia kama hatutaweza kufanya vizuri. Na hatuwezi Yanga sisi kufanya vizuri kama wachezaji watacheza peke yao pasipokuwa na support kubwa kutoka kwa mashabiki wetu. Insha Allah kesho ni Jumamosi, siku ambayo watu wengi hawaendi kazini. Nichukue nafasi hii kuwaita mashabiki wa Young Africans kesho pale KMC Complex, ambapo baada ya kutikisika kidogo hivi Mnara ukaanza kusimama tena pale KMC Complex. Unakumbuka tuliondoka sehemu tukaja tukafika KMC Complex. Dube ndo alianzisha shughuli yake pale. Na inshallah kesho tunaendeleza pale pale tulipoishia. Katika mchezo uliopita CRDB Federation Cup kuna mtu alikula 6 kama unakumbuka. Unakumbuka? Alikula mtu goli 6. Kwa hiyo CRDB Federation Cup ni mechi ambazo tunakwenda kuzifanya kwa userious mkubwa, lakini pia tukihakikisha tunakwenda kutimiza malengo yetu. Sisi hapa tunawaomba mashabiki wetu, fikeni kesho mkaje muione wifi ya taifa Ikangawise Ikanga Lombo aendeleza alipoishia kule Singida. Kesho tuendeni tukamuone Daktari Khalid Aucho, kuna vitu anakwenda kuvifanya inshallah kesho kwenye CRDB Federation.
Vipi ambavyo wananchi hawajawahi kuvishuhudia?
Daktari kila siku dawa zinakuja mpya. Zamani tulikuwa tunatibiwa malaria na madawa mengine, kuna sindano sijui zilikuwa zinaitwa Christapen, zikaja mseto, sasa hivi zipo Metakelfin. Yaani dawa zinakuja tu. Azuma sasa sio malaria. Azuma labda ukiwa na UTI, ukiwa unafanya fanya sana yale mambo. Kwa hiyo kuna dawa kila siku zinakuja kutokana na teknolojia.
ALWATAN, mimi natamani kufahamu kwenye kazi ambayo umekuwa ukiifanya, inapofika wakati wa mahojiano, ni mchezaji yupi ambaye anapenda sana mahojiano na yupi ambaye amekuwa changamoto kwenye swala la kumhoji?
Bwana, kusema za ukweli, wachezaji wote huwa wanatoa ushirikiano mzuri, hasa pale unapomfuata bwana, tunatakiwa tuzungumzie jambo hili, tufanye promotion ya mechi, tuongee kuhusu hiki. Wengi wamekuwa wakitoa ushirikiano, lakini mtu ambaye amekuwa rahisi kumpata ni Dickson Job. Yeye amekuwa rafiki wa kila mtu, rafiki wetu sisi pia idara ya habari, amekuwa rahisi sana kumpata na alhamdulillah anatoa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo Dickson Job naweza nikakupa nikamuweke nikakupa 100 ya 100 kwenye swala la kuhojiwa.
Sawa, kuna swala jingine hapa. Kuna challenge ndogo ya herufi. Nakutajia herufi alafu utaniambia kitu ambacho kimekujia kwa haraka haraka kwa wakati huo, iwe ni jina, neno lolote lile, lakini pia utaniambia ni kwa nini.
Rudia tena, hebu rudia tena.
Kuna herufi tatu.
Herufi
Herufi tatu. Zile A, B, C, D, si ndio herufi hizo?
A B C, okay, alphabet sasa.
Ehe. A, B, C, D mpaka Z.
Mpaka Z.
Nakuchagulia tatu. Ni zipi tatu tu.
Tatu, kwa nini tatu?
Si ndio mimi nakuamulia tatu. Nitakutajia alafu utaniambia kitu ambacho kimekujia akilini kwa wakati huo na kwa nini. Naanza na herufi A. Una sekunde 2.
Yaani unanitajia herufi alafu mimi nataja kitu kinachokuja kichwani haraka. Okay, sawa.
Una sekunde 2. 1 2, yani chap chap. Usichelewe.
Okay.
Herufi A.
Ally Kamwe. Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano Young Africans, yani young talented.
Kwa nini alika?
Kuna wakati kuna msemo ulikuwa unaandikwa young famous and rich. Sasa Ally Kamwe ni young famous talented rich. Ali pia ni tajiri. Wewe mpigie simu, wewe hujui Ali ana pesa bwana. Mashallah, Mwenyezi Mungu amemruzuku. Ana riziki sasa hivi. Kwa hiyo A, ukitaja herufi A haraka haraka. Hata mimi jina langu linaanzia na A, lakini sijawaza hicho, nimewaza Ally Kamwe.
Herufi ya pili ya katikati, K.
K. Kibwana Shomari. Utaka nitaje Keivanti?
Kwa nini Kibwana?
Kibwana, bwana, miongoni mwa wachezaji ambao raha kuwatazama, raha kuwaona akiwa anacheza, lakini hata akiwa hachezi, akiwa ndani ya uwanja na hata akiwa nje ya uwanja, ni raha kumuona Kibwana. Huwezi kuboreka ukiwa naye, yani lazima utakuwa na furaha ukimuona. Ni mtu mcheshi, anatabasamu. Alafu Kibwana, sifa moja ambayo watu hawajui kuhusu Kibwana Shomari, ni mtu ambaye mwenye utu. Yani ukiwa na jambo lako muelezee Kibwana, ukiwa na shughuli yako mwalike, atakuja, atalivaa jambo lako kama jambo lake. Ni mtu ambaye apart from being good in the pitch, he is also good out the pitch. Yuko vizuri.
Herufi ya mwisho natafuta ya mwishoni mwishoni. Z.
Zedi. Zedi Zulfa.
Sekunde zina Zulfa.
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 Zulfa. Zedi ni Zulfa.
Tulianza na Ali akafuata Kibwana, sasa hivi Zulfa.
Ali Kibwana Zulfa. Bwana. Zulfa huyo ni mwanamke mzuri sana mashallah. Mwenyezi Mungu amemjalia Zulfa. Yaani natamani niwahadithie, siwaonyeshi picha ya Zulfa, lakini kwa namna ambavyo nazungumza Natamani muweze kufahamu Zulfa.
Mchore kichwani.
We mchore Zulfa kwenye ubongo wako. Zulfa mwanamke ambaye ana macho mazuri. Yani hii school yake, yani kichwa chake, fuvu la kichwa limepangika vizuri kiasi kwamba macho yamekaa vizuri kiasi kwamba huwezi kufananisha na kitu kingine. Ukishuka kutazama lips za Zulfa, mimi kwanza mwanamke mpaka anivutie kwanza awe na macho mazuri, awe na lips nzuri. Sasa Zulfa anavyo vyote.
Kwa pamoja.
Yani ana lips nzuri kiasi kwamba Zulfa akikubusu hapa hata kwenye bega atakuwa ameacha alama, kama sio baraka basi atakuwa ameacha neema katika mwili wako. Ukimtazama Zulfa vizuri, kwa unamchora Zulfa, anza kumchora kichwa chake, namna ambavyo anatazamika, round, sura round kidogo, pua nzuri, sio mtu akinywa chai pua inagusa kwenye chai unaungua. Pua Zulfa ni nzuri mashallah. Mchore akiwa anacheka, anatabasamu, smile la Zulfa ni kana kwamba mtu amepata ndoto ya maisha yake. Yaani umetimiza ndoto ya maisha yako.
Maisha
Kitu ambacho ulikuwa ukikiota ukakiona ukatabasamu, ile tabasamu yako ndo Zulfa akitabasamu kidogo.
ndo anazuri.
Ukishuka chini ana shingo nzuri imejikata kidogo hivi, nyembamba, imeendana na imekibeba kichwa kwa mapana yake. Kija hapa kwenye kifua mpaka chini, Zulfa ana kifua kidogo mashallah. Zulfa hana rangi mbili kama amoxicillin. Zulfa ana rangi moja mwili mzima. Shingo yake inaendana na rangi ya sura na mikono. Wanawake wachache sana hapo hivyo siku hizi. Utakuta mtu ana rangi kama karanga mbichi zile. Unajua gamba la karanga mbichi kuna wakati unalikuta lina mabaka mabaka vile. Zulfa ana rangi moja, kifua kizuri. Zulfa ana tumbo kama nyoka wallahi.
Flat
Zulfa ukishuka hapa chini kwenye kiuno, kiuno kimegawanyika, mwili wake haujakaa kama tangawizi. Tangawizi unajua haina shape. Zulfa unajua yupo tumbo hili, usicheke na kuelezea, si umetaka nikuelezee sifa za Zulfa.
Zulfa huyo, sifa za Zulfa zimekuwa ndefu kweli kweli.
Tumbo limejigawa, tumbo hili, kiuno hiki, figa ipo. Mashallah, ukija kwenye mguu wa Zulfa, naomba nisimalize Zulfa jamani.
Kwa Ally Kamwe pale tumepita na sifa kidogo, kwa Kibwana pia kidogo, ila kwa Zulfa zimekuwa msululu
Huyu mwanamke namuwaza sana mashallah, namuwaza.
muda wote, na ndo anafanya ALWATAN na anawalika.
Alhamdulillah. Positivity.
Sawa Zulfa, mimi nikushukuru sana Zulfa kwa kumtunza kijana. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.